Crazy Rocket now available on PMBet.
Siku ya Disemba 15 huenda ikawa Watanzania, wapenda story, wapenda burudani, wapenda mapenzi, wapenda couple ya Harmonize pamoja na Kajala, walikuwa wanaisubiri sana kwa hamu. Na hii hafla bana ilikuwa imeandaliwa na wachekeshaji hawa wawili, tunasema influencer mmoja pamoja na mchekeshaji mmoja. Hapa tunamzungumzia Stan Bakora pamoja na Mwijaku, lakini bila kumsahau mbea wa nchi, huyu si mwingine ni Juma Lokole. Yes, najua huyo huyo ndo alikuja katika kichwa chako muda huu. Sasa siku ya jana bwana, kumbe iliandaliwa dua fupi kwa ajili ya kuwaombea Harmonize na Kajala kurudiana. Ehe, sasa hilo jambo lao lilivyokuwa limekutana, walivyokuwa wamekutana pale, ilitokea kichefuchefu kimoja baada ya Juma Lokole kichefuchefu, ehe, yeye anajiitaga kichefuchefu. Alijitokeza akiwa ana bango likiwa limeandika kwamba Kajala kasema hataki shobo. Maana yake kwamba kuna watu ambao mnaweza mkawa mnataka vitu vyenu, mnasema kwamba nyie sisi tunamtaka, sijui Kajala anarudi, sijui nini na nini, lakini hakuna kinachoendelea. Sasa kilichotokea ni kwamba Stan Bakora alikasirika sana pale baada ya Mwijaku kusogelea kwenye bana iliyokuwa ina picha ya Harmonize pamoja na Kajala, huku akiwa anasema toeni picha ya Kajala. Alizirusha ngumi, zilichapwa pale ngoma kali vibaya mno, yani huku vuta ni kuvute, vuta ni kuvute. Japokuwa Mwijaku hakuacha kukaa kimya, akatumia busara yake kuwauliza kwamba Juma Lokole ulifuata nini hapa, kwa sababu haukutakiwa kuja. Ehe, haukutakiwa kuja kabisa, yani ile jambo halikuwa la kwako na nini na nini. Lakini nikurudishe tu kwamba ya nyuma kidogo kwamba humwambii kitu Juma Lokole kwa Kajala, yani humwambii kitu kabisa. Na moja kati ya watu ambao walikuwa wanampambania sana Juma alikuwa anampambania sana Kajala siku moja aweze kutoka kudeti na yule mwanaume ambaye Harmonize mwenyewe. Sasa baada ya mtangazaji Juma Lokole kuanzisha varangati kwenye dua fupi ya kumuombea Harmonize pamoja na Kajala kurudiana, hiyo show ilikuwa hiyo dua ilikuwa imeandaliwa na DC Mwijaku pamoja na Stan Bakora. Sasa wamefunguka na kusema kuwa kama mtu hataki mwenzie aolewe, anataka aolewe yeye. Na hisi kama ulitembelea jana kwenye YouTube channel yetu, basi uliweza kupata show nzima kali ile ile uliokopo unataka kuishuhudia, na maneno ambayo tunaweza tukawa tunakuambia hapa sasa hivi ukasema hivi ni ya kweli. Basi ukipita kwenye page ya PMTV2 utaweza kuona mwendelezo mzima wa video hiyo, lakini mwendelezo mzima wa story hii. Jina langu ni Teddy Allen na hii ni PMTV2. Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Cha kufanya wewe subscribe, lakini pia bofya alama ya kengele hapo ili tuweze kwenda mjini kwa pamoja. Wewe ni familia yetu, na sisi tunapofunga mwaka hivi sasa, basi tunaomba usituache ili uweze kupata story kali kali. Watu wako holiday, wana enjoy, wanatulia, na wakiwa wanatulia basi kuna mengi ambayo yanatokea wakiwa wanapata starehe zao.
Crazy Rocket now available on PMBet.